Tumalizie Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa viwanda vya kutosha vya usindikaji wa nyanya pamoja na masoko ya nje ya nyanya kumetajwa kuchangia kuwepo kwa mdororo wa biashara hiyo katika soko la Temeke Stereo. Mwenyekiti wa kitengo cha nyanya katika soko hilo la Temeke Stereo, Saidi Mbonde, amesema wafanyabiashara wa nyanya licha ya kuzalisha nyanya kwa wingi, lakini tatizo limekuwa ni masoko kutokana na soko la ndani kutojitosheleza.
Gharama za pembejeo na gharama za usafirishaji kutoka mikoani kuja Dar es Salaam. Hilo la kwanza. Pili, na changamoto za masoko. Biashara sasa hivi sisi wenyewe kama sisi wafanyabiashara na wakulima tunahusika kwa sehemu ya kuuza na kulima. Lakini biashara ya nyanya sasa hivi, zao la nyanya inategemea sana masoko ya ndani ya nchi. Watu wote tunalima, lakini tunategemea tulete Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna kipindi tunazidiwa, walaji wanazidiwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni David Gumbo. Asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa.